Karibu Mafunzo Online TV na kuletea ziara ya kimasomo iliyofanywa na wanafunzi wa Mafunzo Vocational Training Center. Ziara iliyowapeleka maeneo mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kupata elimu. Kutoka chuo cha Mafunzo Vocational Training Center hadi katika chuo cha Zanzibar School of Health. Wanafunzi hawa walipofika hapa walitembelea maeneo mbalimbali ikiwemo maabara ya kujifunzia, eneo la kutengeneza miwani na kadhalika.
Sisi kama Zanzibar School of Health, furaha yetu ni kuona namna gani tunaweza kushirikiana na jamii na kwa pamoja tutengeneze impact kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo ni chuo ambacho tunakaribisha kila mtu. Tukiongelea utofauti kati ya wanafunzi ambao tumepokea leo na wanafunzi ambao tunapokea siku nyingine, kwa haraka haraka tunaweza kusema ule ukakamavu na yale mafunzo ambayo yanaakisi sasa jina lenyewe la chuo cha mafunzo leo tumeweza kuyaona, kwa sababu wanafunzi wenyewe ukiwaona walikuwa wamechangamka, wako active, na nadhani ni moja kati ya sifa kubwa sana za wanafunzi wanapokuwa darasani, kwa sababu ile activeness ya mwanafunzi ndio inayompelekea pia kuelewa, na ndio maana mimi pia ni mtu wa michezo. Nafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa sports for development, kwamba tunatumia michezo kwa ajili ya masuala ya maendeleo, kwamba kuna muda watu tunafikisha elimu kupitia michezo. Kwa nini? Tunatafuta ile activeness, wanafunzi namna gani wawe active. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa chuo cha mafunzo pia kwa kuweza kufanikisha kuitengeneza ile activeness kwa wale wanafunzi, nikiwa na imani kwamba the more wako active, the more wanapata ile understanding ya kile ambacho wanafundishwa darasani.
Leo tumekuja hapa Zanzibar School of Health kwa dhumuni kubwa la kuja kujionea wana nini wanakitoa, na sababu iliyotuleta kubwa ni ushirikiano ambao tumeuanzisha baina ya sisi chuo cha mafunzo pamoja na Zanzibar School of Health, kwa sababu walikuja kututembelea na sisi tukaona si busara tukakaa tu na sisi tuje na wanafunzi wetu kuja kujionea kwamba Zanzibar School of Health wanatoa kitu gani, na dhumuni kubwa la kuwaleta wanafunzi wetu hapa kuja kufanya ziara ya kimasomo pamoja na kuja kufanya course nini activity ndogo ndogo za kuweza kujiridhisha kwamba yale ambayo tunawasomesha, je, wana uwezo wa kuyafanyia kazi. Ndio dhumuni kubwa la kuja hapa kuja kuwatembelea pamoja na kufanya mazoezi kwa vitendo kwa wanafunzi wetu wa Mafunzo Vocational Training Center kwa kada ya habari.
Kutoka Zanzibar School of Health hadi makao makuu ya KVZ Mtoni Zanzibar, kunako viwanda vya idara maalumu za SMZ. Wanafunzi wa Mafunzo Vocational Training Center wamepata fursa ya kutembelea maeneo haya kwa lengo la kujifunza na kujionea namna gani viwanda huzalisha na kufanya kazi.
Viwanda hivi vinakusanya kwa sasa hivi, kuna kiwanda cha viatu kule, huku kuna kiwanda cha nguo, lakini ndani ya kiwanda cha nguo na viwanda vingine vidogo vidogo, kama kuna kiwanda cha kuprinti bendera na machapisho mengine. Viwanda hivi historia yake ilianzia Amani kule, lakini kabla ya hapo katika Mwaka 2005, wakati huo rais wa Zanzibar ni Amani Abedi Amani Karume, uliletwa msaada mkubwa hapa Zanzibar wa vyerahani kutoka China. Kwa hivyo kila kikosi kiliomba kipatiwe vyerahani. Kwa hivyo kwa busara ya rais huyu akasema bora kaeni pamoja, muunde kitu kimoja, mpewe vyerahani mtumie kwa pamoja. Kwa hivyo vikaanzishwa, wakakaa kwa pamoja, wakaanzisha kitu hicho. Viwanda vikaanzia kule Amani, viwanda vidogo vidogo. Lakini kule ulipoanza ulikuwa na jina hilo hapo, Zanzibar Quality Tailoring Limited. Zanzibar Quality Tailoring Limited. Kazi yake wakati huo ilikuwa ni kushona moja tu, kushona uniform kwa ajili ya vikosi vya SMZ. Lakini siku zikiendelea mbele na malengo yakabadilika, iendeshwa kibiashara. Lakini baada ya muda kidogo ikaanzishwa kiwanda cha viatu hapa KVZ. Lakini katika utawala wa sasa hivi kaonekana kile kiwanda cha nguo kilikoko kule Amani na hichi kiwanda cha viatu viunganishwe, vikaunganishwa, vikawa sasa vinaitwa viwanda vya idara maalum za SMZ.
Na hapa ni Kinomoshi. Wanafunzi wa Mafunzo Vocational Training Center wamefika Kinomoshi kwa lengo lile lile la kujifunza. Hapa wamejifunza mengi ikiwemo maeneo ya kihistoria, mnara wa Kinomoshi, lakini pia wamejifunza namna ya kuunga mkono na kudumisha sera ya uchumi wa buluu. Ziara za kimasomo zina umuhimu mkubwa kwa wanafunzi, kwani husaidia kukuza taaluma zao. Mafunzo Vocational Training Center wa kushirikiana walimu na wanafunzi wao wamekuwa wakiunga mkono kauli hii mara kwa mara, kwani wamekuwa wakifanya ziara za kimasomo ndani na nje ya Zanzibar. Hii si mara ya kwanza. Wamekuwa wakitembelea mikoa mbalimbali nje ya Zanzibar na maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar kwa lengo la kujifunza na kutanua wigo katika sekta ya elimu, kwani kusoma si tu darasani. Kusoma kwa nadharia na vitendo hutanua elimu, taaluma na ujuzi kwa mwanafunzi. Mafunzo Vocational Training Center wamekuwa wakiwatengeneza wanafunzi katika namna ya kipekee, huku wakiamini kuwa kutembea ni kujifunza. Ziara hizi za kimasomo zimekuwa zikiwasaidia ndani na nje ya masomo yao. Karibu. Langu jina Mahir Saidi, Mafunzo Online TV, habari kwa kina.